ANGEL TV Online. Leo tunakuletea taarifa muhimu kutoka jimbo la Tunduma. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Mwakabanje amezungumzia changamoto ambazo chama kimekumbana nazo katika mchakato wa uandikishaji na uteuzi wa wagombea kwenye serikali za mitaa. Katika mazungumzo haya, Mheshimiwa Mwakabanje amefafanua masuala mbalimbali yanayoathiri mchakato huo wa kutoa maoni kuhusu njia bora ya kuimarisha usawa na uwazi katika uchaguzi huu. Tafadhali endelea kufuatilia taarifa hizi kwa undani zaidi.
Asante. Kwa majina naitwa Boniface William Mwakabanje, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jimbo la Tunduma. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kuja kutusikiliza kwa kile ambacho tunakilalamikia hasa siku ya leo tarehe 11 ya mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Kwa hali halisi ambayo kila mmoja anaijua kwenye nchi yetu kwamba mwezi huu ni mwezi wa uchaguzi, lakini mchakato wa uchaguzi ulianza na hatua mbalimbali za mwanzo kwa maana ya zoezi la uandikishaji, na sasa tulichukua fomu tumezirejesha, lakini tunachokabiliana nacho sasa katika zoezi hili la kuchukua fomu na kurejesha na kwa maana ya kuteuliwa wagombea, tumekumbana na changamoto kubwa sana kwenye mji wetu wa Tunduma, kwenye mkoa wa Songwe, lakini kwa ujumla wa nchi nzima, kwa taarifa tunazozipata kwamba wagombea wetu wengi wanaenguliwa kwenye nafasi walizoziomba kuonyesha kwamba wamekosa sifa za kuwa wagombea. Mimi kama mwenyekiti wa Chadema jimbo la Tunduma nataka niseme swala la uchaguzi ni swala la mchakato, na kama ni swala la mchakato, vyama vya siasa vilivyopewa ridhaa ya kuandaa watu wagombea ambavyo ndivyo vinavyowadhamini, tunaanza kujipanga kwa hatua mbalimbali za awali. Na mimi kama kiongozi wa Chadema jimbo hili, nilipojua kwamba kuna zoezi la uchaguzi mbele yetu, nilianza kujipanga hasa kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa, kupata wenye viti wa serikali za mitaa. Kwanza kuna vitu tunavyovizingatia. Mtu anayetakiwa kuwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ni mtu ambaye anafahamika vizuri kwenye mtaa anaoishi, lakini ni mtu ambaye anaishi na hiyo jamii kwa karibu. Mwenyekiti wa mtaa sio mtu wa kukurupuka kumuokota mahali popote. Kwa tunakuwa na mtu ambaye tumemwandaa, tunaziona sifa zake kwa namna ambavyo tunajua wananchi wanamkubali. Kwa sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, huu mchakato tulianza nao mbali. Kwanza kujitathmini sisi wenyewe ndani ya chama chetu na kwenye mitaa yetu, kuangalia watu tulionao ambao wako sahihi kwenda kupambana na vyama vingine. Kiukweli, ndugu mwandishi wa habari, nataka nikwambie Chadema tumejipanga. Tuna watu wenye sifa za kuwa viongozi. Na kilichotupelekea tujipange vizuri ni kwa sababu mpinzani wetu hasa ambaye ni CCM, tulisikia maneno yao wakisema wao kwa muda wa miaka 5 ambayo sisi hatukuwepo madarakani, wamewaeleza wananchi kwamba wamefanya kazi zinazoonekana, kwa wenye uchaguzi huu wao watashinda. Lakini sisi kama chama na sisi tulikubaliana kwamba tulikuwa nje, lakini tunajipangeje? Tunaenda na watu wa namna gani? Tuna hoja gani? Tuna sera gani za kuwaeleza wananchi? Kwa hatukuwa na wasiwasi, tulijipanga upande wetu tayari kwa kukabiliana na wenzetu. Lakini yako mambo ambayo tuliyaona toka mwanzo kwenye zoezi la uandikishaji, kuchukua fomu mpaka kwenye uteuzi, ambayo tulijaribu kutoa maelezo kwa msimamizi mkuu wa uchaguzi, lakini na wasaidizi wake kwenye maeneo husika. Iko michakato ambayo tuliitilia shaka kwenye zoezi la uandikishaji. Walianza kutunyima namba ya mwisho ya uandikishaji jioni mnapofunga zoezi, kitu ambacho sisi tulijua kuna kitu nyuma yake. Huyu mtu hawezi kutunyima namba hivi hivi. Alitunyima namba kwa sababu alijua kuna majina atayaingiza baada ya zoezi kufungwa. Lakini tulikuja kwenye zoezi la kubandika majina ya watu waliojiandikisha kwenye mtaa husika. Wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi walifanya mchakato wa makusudi. Wanapokuja kubandika majina ya watu waliojiandikisha, walikuwa wanakuja na mtu mwingine wa kubandua. Huyu msimamizi msaidizi wa uchaguzi akishabandika yale majina kwenye kituo, dakika 20 nyingi Waliyemwandaa kuja kubandua na kuja na bandua, lengo lilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kile walichokifanya wakati wa uandikishaji, kuto kutupa namba, kwa sababu wameongeza majina ya watu ambao sio wakazi wa hiyo mitaa. Ndio maana walikuwa wanabandua ili tushindwe kugundua watu walioko pale, kwa sababu tutawatambua kwamba sio wakazi. Sasa hii yote ni namna ambavyo huyu tunayemsema kwamba ni msimamizi msaidizi wa uchaguzi, ni tafasiri tu za uchaguzi zinageuza cheo cha mtu. Hawa ni watendaji, lakini kipindi cha uchaguzi wanaitwa wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Huyu anayeitwa msimamizi mkuu wa uchaguzi, cheo chake alichonacho kwenye halmashauri yetu ni mkurugenzi. Kipindi cha uchaguzi linageuzwa jina cheo, anaitwa msimamizi mkuu wa uchaguzi. Hawa hawa ndio tunaowalalamikia kwamba wamekuwa na shida kipindi cha uchaguzi kukisaidia Chama cha Mapinduzi ili kishinde uchaguzi. Sasa jambo hili, taifa letu ni vizuri tukakaa chini kama Watanzania tuangalie nchi hii inarudi nyuma, haiendi mbele. Hatuwezi kufika mahala kwenye mambo ya msingi kama haya. Viongozi wakubwa wapo ambao wanatakiwa waone mifano ya mataifa mengine. Tanzania sio kisiwa, ni nchi. Tunatakiwa kuona na nchi za wenzetu kipindi kama hiki cha mambo ya muhimu wanafanyeje kazi. Mimi kama mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, watu wangu kwenye jimbo la Tunduma wameenguliwa wenyeviti 41, wameenguliwa wajumbe 172. Ukitafuta tafasiri ya kawaida tuna mitaa 71. Unapotoa wenye viti 41 kwenye 71 ni kiasi kwamba unaonyesha kabisa huo uchaguzi umeamua kukipa chama kimoja cha siasa. Lakini hii ni haki ya Watanzania, ni haki ya wananchi. Anayetoa haya maamuzi ya kuwaengua hawa wagombea ni yule niliyesema ni mtendaji, lakini ametambulika kama msimamizi msaidizi wa uchaguzi. Lakini kumbuka, huyu aliyepewa dhamana ya kuwaengua wagombea wetu, huyu ameteuliwa na mtu mmoja ambaye usiku alilala aliota ndoto. Huyu anakuja kupewa dhamana ya kumwengua mtu anayetafutwa na watu 600. Muone nchi jinsi tunavyopoteza haki za msingi. Haiwezekani mtu mmoja uliyeteuliwa na mtu kwa mapenzi yake, kwa urafiki, kwa undugu, wewe unakuja kupata dhamana ya kumkataa mtu anayetafutwa na watu 600. Nchi lazima tujitathmini, tunaenda wapi? Lakini mazingira haya, na washauri wenzangu wa Chama cha Mapinduzi, kwa kile kile walichokisema kwamba wao wamefanya kazi zinazoonekana, hawakupaswa kuwa na wasiwasi kwenye uchaguzi, mpaka wanatengeneza mazingira ambayo ni uvunjifu wa amani kwenye taifa letu. Sisi tumevamiwa tukiwa tumechukua fomu tunajaza kwenda kuzirudisha. Kata ya Chapwa mitaa mitatu tulinyang'anywa fomu, lakini kama itoshi, Chiwezi wanachama wetu wamevamiwa wakati wanaenda kurudisha fomu. Hizi kesi zote ziko jeshi la polisi na waliohusika tumewataja kwa majina. Kata ya Sogea, mtaa wa Jakaya, mwanachama wetu amevamiwa nyumbani, amekatwa mapanga. Tumepeleka taarifa zetu jeshi la polisi, RB tunayo, tumemtaja aliyefanya haya kwa majina, mpaka saizi hajakamatwa. Juzi siku ya Jumamosi kuamkia Jumatano, kata ya Muungano, mtaa wa Mkombozi, wamevamiwa wanachama wetu wakiwa wameenda kwenye ofisi ya msimamizi wa uchaguzi, wakiwa wamepewa wito wa kwenda kujibu mapingamizi. Wamevamiwa ofisini, wameanza kupigwa mapanga na marungu na shoka na vijana wa Chama cha Mapinduzi. Wengine kama itoshi, wamefuatwa nyumbani kwa sababu ni wanachadema, wamevunjiwa milango, wamefuatwa ndani, wameanza kupigwa wao na familia zao. Tumeenda polisi, RB tunazo, tumetoa taarifa. Ushauri wangu kwa jeshi la polisi, yawezekana haya kwa sababu ni Chadema tunasema wanayaona ni madogo, na yawezekana tumepimwa Chadema kwamba ni wanyonge hawawezi kufanya chochote, inawezekana. Lakini nataka niseme hakuna roho iliyo zaidi ya nyingine, maumivu ni yale yale. Wanaweza wakaona ni rahisi kutuumiza sisi, lakini hakuna ambaye hata kuja kulia akipata maumivu. Na kama jeshi la polisi wapo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao, sisi Chadema ni raia wa Tanzania, tunapaswa kulinda kama wanavyomlinda mtu yoyote.
Kama tumepeleka malalamiko haya yote kwa kile tunachofanyiwa, kama hawawezi kuchukua hatua yoyote, ni wazi kwamba wanasema Chadema hamwezi kusaidiwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Sasa ninachotaka kuwaomba jeshi la polisi na serikali yetu kwa ujumla, haya mambo yanayofanyika sisi tumeenguliwa kihuni, na kama tumeenguliwa kihuni, ili jambo halikubaliki, na sio kwetu tu, hata kwa wananchi haya mambo wanayajua. Tofauti na serikali inachofanya, inaona kama Watanzania hawaelewi. Watanzania wanaelewa na wanajua watu wanaoenguliwa ni watu wa namna gani. Hata ningeanza kumwita mgombea mmoja mmoja hapa wa Chadema, ukimuona kwa sura, ukimuona kwa mavazi, ukimuona kwa umbile lake, wewe mwenyewe unajua huyu ndo mwenye sifa ya kuwa mwenyekiti. Kwa hata walioenguliwa wameenguliwa kwa hofu tu ya kwamba hawawezi kushindana na watu wa Chama cha Mapinduzi. Ukimleta mgombea wa Chama cha Mapinduzi hapa kwa muonekano na wa Chadema ni mbingu na ardhi. Uwezo wetu ni mkubwa kwa namna yoyote, lakini hebu jiulize kwenye akili ya kawaida tu, kama sisi tunaenguliwa, mji wote wa Tunduma wana CCM wameandikiwa barua za mapingamizi, hajaenguliwa hata mmoja. Lakini jiulize kama mtu anasema watu walivamiwa wa Chadema kunyang'anywa fomu au vyombo vingine vinahusika nini? Tunasema walionyang'anywa fomu ni wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu angekuwa jambazi, hawa walionyang'anywa fomu hawakuchukuliwa fedha wala simu. Zinachukuliweje tu fomu? Anaweza kajeje mtu mwenye shida tu ya fomu ambaye hana interest nazo? Kwa sababu hao wahanga walionyang'anywa hizo fomu walikuwa na fedha mfukoni, walikuwa na simu. Hakuna aliyeibiwa fedha wala kuchukuliwa simu. Ili mjue kwamba haya yanayofanyika yanafanywa na Chama cha Mapinduzi. Lakini niwaombe hawa watumishi wetu kwa maana ya watendaji. Watendaji wanajiingiza kwenye ishu ya kisiasa ambayo sisi tulikuwa tuamini kama wao ni wanasiasa, kwa sababu hata barua nyingi unazoziona tulizoandikiwa sisi za mapingamizi wameandika watendaji, sio watu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa sababu hata tulivyoitwa kwenda kutoa hoja au kujibu mapingamizi yetu hatujawakuta wanachama cha Mapinduzi humo ofisini, tumewakuta watendaji. Lakini pia utaratibu wa hayo mapingamizi tulitakiwa tupe. Tunaipenda Tanzania, tunataka kufuata taratibu zote zinazohusu uchaguzi. Bahati mbaya haya yote tunayoyazungumza tunataka yawe kwenye utaratibu wa Tanzania wajue. Bahati mbaya sana hawa tunaoongea nao kama viongozi wakuu wameziba masikio, hawataki kusikia vitu vya msingi tunavyowaeleza. Lakini iko gharama ya hiki wanachokipuuza, iko gharama ya hiki wanachokipuuza. Leo tunawashauri kwa nia njema, kwa sababu hili taifa ni letu wote. Nirudie tena, niliwahi kuambia waandishi wa habari, sisi Tunduma mnayoiona, kati ya watu wanaotafuta amani kwenye mji wa Tunduma, sisi Chadema ni namba moja kuliko mtu yoyote. Sisi Chadema tumewekeza. Chochote unachokiona kiko kwenye mji wa Tunduma, sisi Chadema tunaamini tumewekeza, kwa sababu ni mali za wananchi wetu, ni mali zetu wenyewe tunaopigania haki za Watanzania kwenye taifa hili ili waweze kuwa salama. Lakini kuna watu wanafanya mambo ya kipuzi, hawana hasara na Tunduma ilivyo, na wengine wanaiona Tunduma leo, wanaiona Tunduma leo, na viongozi wa serikali wamekuwa wa kwanza kuwafuata wafanyabiashara kwenye mji wa Tunduma kuomba michango ya kuisaidia serikali wakati wowote ambao wana shida, lakini wanasahau kwamba hawa wafanyabiashara ndio waliowekeza kwenye mji ambao wao wanataka uingie kwenye machafuko. Sisi kama Chadema hatuko radhi kuiona amani ya mji inaharibika, lakini tunatoa ushauri. Haya yanayofanywa ya kwanza kutushambulia, ya kututengenezea vikundi vya wahuni, wanakuja kutuvamia, wanatupiga mapanga, yawezekana kwenye unyonge wetu tukasema sasa inatosha. Yawezekana tukasema inatosha, iwe kwa kukimbia, iwe kwa kutafuta mashimo, iwe kwa kuokota chochote tunachoona kitatusaidia, tutakuja kufika hapo. Lakini kwa sababu tulikuwa tunaamini tuna vyombo vya ulinzi na usalama, hatukutaka tufike huko na hatutaki tufike huko. Na wanatunduma wote na waomba, wanaofanya fujo kwenye mji wa Tunduma ni miongoni mwetu. Yawezekana ni kaka zetu, ni dada zetu, ni watoto wetu. Tunaomba Kila mwana Tunduma mahali alipo alichukua hili jambo kwa uzito kukemea hawa wanaosababisha fujo kwenye mji wetu. Mwisho wa siku tutakuja kupeana pole ambao haikuhitajika tupeane. Tuna uwezo wa kuzuia haya mapema. Kwa ndugu waandishi wa habari, mwisho niseme hivi. Sisi leo kusanyiko hili mnaloliona na wengine wameishaondoka, tumeamua kukata rufaa kwenda ngazi ya wilaya kuwaeleza kwamba kila mgombea wetu aliyemwengua ameenguliwa kihuni na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi. Tunataka arudishe haraka iwezekanavyo wagombea wetu waende kwenye maeneo yao wakagombee, ili wapatikane viongozi wanaotakiwa na wananchi, na wao watakao kuwa wameshinda wapate heshima ya kuongoza kwa sababu wamechaguliwa. Hakuna heshima ya kumuongoza mtu ambaye hakukuchagua. Leo hii tuna madiwani, tuna wenye viti ambao tukisalimiana nao njiani, ukimtaja jina lake anasema mbona uniti mheshimiwa? Mimi simtambui kama mheshimiwa kwa sababu hakuchaguliwa. Sasa ili ugomvi uishe, tuwatambue kwa majina na kwa heshima zao, wakubali kuingia kwenye masanduku ya kura, wachaguliwe ili heshima wanayoitaka sisi tuwape. Na mimi kama kiongozi wa chama niko tayari kuwaongoza wanachadema kumheshimu mtu yeyote atakayekuwa ameshinda kwa haki. Nitatoa maelezo na nitasimama, nitasema kwamba aliyeshinda amestahili kupewa heshima yake na tutamtambua kama kiongozi wetu, haijalishi amepitia chama gani. Lakini kama tutalazimishwa, kama uhuni unaofanyika saa hizi, wajue wakitulazimisha hao watakuwa wenye viti wa Chama cha Mapinduzi, wala sio wa wananchi.
Na ofisi zao zitabomolewa tu.
Na mimi si nitakubali, nitasimama kutangaza kwamba huyo sio mwenyekiti wa serikali ya mtaa, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa tumeona tuyaeleze haya kabla hatujaenda mbali. Tunaomba wagombea wetu warudishwe, na sisi tuko tayari. Tukishindwa kwenye uchaguzi tutakubali, CCM tutawaambia nendeleeni, lakini na wao wakishindwa wakubali. Hii nchi wote ni Watanzania, hakuna aliyetoka Kongo. Nchi ni yetu, na jeshi la polisi tunawaomba huu wakati wakae katikati, kipenga kimelia, waone mpira unavyochezwa, wao wasishabikie upande. Asanteni ndugu waandishi wa habari kwa haya niliyozungumza. Pengine andika kama Chadema kwa ujumla. Kiuhalisia hatujapata taarifa tu ya kata yetu moja iko nje ya mji kidogo tunaita Chiwezi, lakini kwa kata zilizopo hapa mjini tuliandika mapingamizi yasiyopungua 268. 268 ambalo hata moja hakuna liliyemgusa mwanachama cha Mapinduzi, au wote wako sahihi.